Nimemkuta pale nje. Namuuliza vipi, ulienda wapi? Oh, nilienda saluni. Kaambia bibi, huku wewe mgeni, eh? Alafu umeondoka bila kuaga. Ungepotea kwa kesi ya nani? Kaambia, oh, nilielekezwa. Nikamwambia basi sawa. Ila siku nyingine naomba ukitoka ufanyaje? Uniage. Maana yake inaweza kumkuta na kumkuta afu kesi ikawa kwangu najua.
Sasa basi isiwe shida sana. Kwa sababu yupo. Baadaye mwanangu nipitia au muda fulani tuweze tukamcheki.
Ndugu yangu naweza kusema wewe huna bahati.
Kivipi sasa ushaanza na
Mtoto kashaenda kwao, unajua? Naenda kuseti mipango kule kwao. Naenda kuongea na wazazi wake, naenda kutambulisha kwamba mimi nishapata nini? Mchumba anataka nioe. Mimi nikamwambia twende wote, akaniambia yeye anaenda kwanza kuseti. Kwa hiyo akirudi mipango ya ndoa kila kitu kinakaa fresh.
Labda mimi niongezee kitu hapo. Ndugu yangu. Kwa maisha ya sasa hivi haya inabidi tu tuishi kwa akili yani. Yaani tutumie akili kubwa sana, tujitahidi. Na maisha sasa hivi yamebadilika sana. So ndugu yako kilichonitokea. Kwa hiyo usipende kuishi na mwanamke ambaye humjui ndani yake. Yaani lazima umfahamu, labda kama hivyo kwa wazazi wake na uende, yaani ujue mazingira yake ya karibu. Umeona? Ukifomea tu sio na mwanamke ndani tu mipango mipango nini, bwana atakuja kulia ndugu yangu. Kwa sababu wao wenyewe sasa hivi washasema wanataka kwa haki sawa na sisi. Na kweli washajipata ile haki sawa, sasa hivi tupo nayo sawa sawa. Ndugu yangu nakusihi uwe makini sana katika hilo jambo.
Basi wewe ndo ashaka kuhusu hilo rafiki yangu.
Kama ndio hivyo sawa. Sasa wewe uko unaelekea wapi?
Leo nilikuwa naelekea hapo huko nani ukandini.
Baridi mimi ngoja niingie zangu hapo kati. Na mchango inapeleka sana.
Sio usiogope. Akirudi tu kutoka kijijini, mtu wa kwanza kupata kadi utakuwa wewe.
Ah, sawa.
Au sio?
Ah, mimi mbona sikupingi mwanangu? Ila kwa makini ndugu yangu.
Mimi sipingi kama wewe.
Haya.
Ndugu yangu vipi?
Vipi?
Unajua yani mimi hapa sina raha kabisa.
Ah, sasa. Yaani niambie sio nalalamika lalamika tu, sina raha, sina raha. Mwisho wake tutunge nyimbo tu ya Samia kweli marehemu tumkumbuke, ukiona sina raha, na yeye na mawazo haya. Una mawazo gani? Tu mimi na mawazo yako hapo uniambie tu. Una raha kwa sababu gani?
Ndugu yangu, shemeji yako toka kaondoka. Aliposema anaenda nyumbani kwao kwenda kuandaa mazingira. Hakuna meseji wala hajanipigia, na nikimpigia hapatikani, nikimpigia meseji zinafeli. Yaani kiufupi sina mawasiliano naye.
Nikwambie kitu mama. Mimi nishakwambiaga. Alafu inabidi sasa hivi wewe ni mkubwa, vitu vingine inabidi ufahamu. Shukuru Mungu tu kaondoka tu kwa nia njema. Je, angeamua kukupiga wewe akuibie? Sasa hivi wewe ungebaki na nini wewe? Alafu wanawake wenyewe unawajua sasa hivi. Yaani umemkuta na akili zake nzuri, angekuwa kama mimi wa kwangu mimi yule. Sema na tu ndio kwako mle una vitu vingi kihivyo, labda ashinda kutamani. Ila angekupiga wewe tena sasa hivi ndo tupo hapa, tunazungukaga mpaka jioni ndo tunarudi nyumbani. Mbicho sasa hivi nayo unakuuma tu. Oh, nimeibiwa, nimeibiwa. Na mimi ningekucheka kama wewe ulivyochekaga ningecheka. Sasa wewe shukuru kaondoka tu mwenyewe, hakutaka shida na wewe, kasepa zake. Kwa sababu mimi naamini mpaka ameondoka sasa hivi ni miezi hiyo mingi sana imepita toka kipindi kile. Na mimi nikacheza nishajuaga wewe muongo unanidanganya kwamba mwanamke mwanamke, nikajua tu hamna mwanamke, hamna chochote tu.
Ndugu yangu ndio maana sikutaka kukwambia. Tatizo unapenda kunisimanga mimi nikikwambia shida zangu unajua.
Sasa wewe ulimpatia wapi? Ulimjua najua naye wapi?
Yule mwanamke siku nampata ilikuwa hivi.
Mbona umekaa sehemu ambayo si sahihi kabisa kukaa wewe?
Yangu nilipotokea mbali, nilikimbizwa na majambazi mpaka nikafikia hapa, sijui nitaelekea wapi.
Pole sana dada.
Asante, nashukuru.
Ah, samahani kama utojali. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Judisi, sijui wewe.
Mimi naitwa Benja.
Mungu naomba unisaidie, mimi sielewi naelekea wapi na sijui nitaishi wapi, sielewi mpaka dakika hii. Mungu naomba unisaidie tu, hata pa kulala na nilale nijue nitaelekea wapi.
Usijali dada yangu. Mimi nitakusaidia sana.
Nashukuru.
Naitwa nisaidie tu sehemu pa kulala, maana sijui naelekea wapi, sijui nitaishi vipi maisha yangu.
Ulimuokota. Tena huyu mwanangu ndo angekuibia wewe, usingejua unapatikania wapi wala. Yaani mwanangu siku hizi umekuwa chokola kwa hiyo. Unaokota okota vitu sasa.
Basi poa ndugu yangu. Naona ushaanza kunicheka, tuachane na sikia. Mimi kama sio leo kesho naweza nikahamia kwenye nyumba yangu nikwambie.
Sasa kama kwa mimi wewe ungekuwa ushaniaga muda tu. Wewe sijui mwenyewe labda unapenda tu kupanga pale. Ila kimsala kwa mimi utajijua mwenyewe kwa sababu ungekuwa muda tu ushamia.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Wewe fanya hivyo, lakini ndio hivyo bwana, tabia yako kuokota kota yake wewe.
Mimi msishakuelewa mpaka anza kusema tena kila mtu apite hapa nisikie.
So na usingeniita ukaja eneo kama hili, unaona kama eneo la wazi unakuja mimi mambo kama mimi nakusema wewe rafiki yangu. Na wewe ndio ndugu yangu karibu, nisipokusema mimi atakusema nani?
Basi sawa, nimekuelewa ndugu yangu.
Sawa. Umenielewa, mimi nashukuru sana umenielewa. Kwa hiyo na tuende sasa.
Kama kawa.
Wewe sio kama kawa. Twende tu ndio huku tupitie kwanza huku.
Huku si.
Hizo kibango kuchanga kuchanganya. Wala sio mwanamke wewe.
Halo Benja.
Halo Dadija.
Vipi habari za huko Dar?
Nashukuru Mungu bwana, huku tunaendelea vizuri, sijui nyie.
Hey, niambie wifi yangu anasemaje huko?
Ah, hamna dadangu. Mambo tu hajakaa vizuri, akikaa vizuri utaenjoy.
Hey, haya bana, naona unacheka ila mi kesho nakuja Dar, kuna mishe fulani hivi rafiki yangu amenionyesha ya kibabe nakuja kuifanya.
Ah. Basi usijali dadangu Hadija, kuhusu hilo wewe ndo shaka. Manake nataka nihamie kwenye ile nyumba yangu nilokuambiaga ile. Kama unakumbuka. Kwa hiyo wewe usijali, utaenjoy sana. Karibu.
Haya Benja, tuombe uzima kesho.
Dada Hadija. Ndugu yangu nimeshiba.
Bwana, shiba unashiba nini wewe? Chakula gani cha kushibisha tena?
Hai.
Oa. Sikiliza, mimi zako mimi hapa si watamkaaji. Mimi zako nataka mtaani kwangu, ange mtaani kwangu wezi kinoma. Yaani nikichanganya na zile stress za yule demo alivyoniibia. Nataka niwe nyumbani nikakague mambo yangu kwa sababu ule flat screen wangu ule. Ah, mimi naupenda, yani katika vitu vyangu ninavyovipenda vyote ile flat screen. Inchi 62 flat huo baba. We, wauibe hivi hivi. Nimenunua hata mwezi hauna. Ah, kitakuwa kitu kigumu sana.
Jana jioni nimekutafuta sana, unajua.
Kivipi?
Nakupigia simu yako upatikani. Nikasema okay, sio kesi. Mimi jana si ndo nimehamia kwenye mjengo wangu ule. Kwa hiyo nikataka kuja kusaidia pale, lakini ndugu yangu akaona kimya.
Ah, kawa. Wewe una mbwembwe bwana. Wewe kwa vitu gani vilivyokuwa vingi pale? Kwa sababu mimi uliniambia nyumba yako kule kuna vitu baadhi ulishaanza kuvipeleka vipo kule. Ndani mwako mle hamna chochote, yani vitu hamna wingi, hauna TV wewe. Masofa ushapelekaga kitambo. Wewe upo unahamisha nini mle ndani kikubwa?
Mimi nia yangu ni kwamba papaone pale nyumbani kwangu.
Ah, kuja nyumbani kwako mimi nitakuja. Yaani hilo wewe ondoa shaka.
Au si?
Eh.
Alafu issue nyingine hapo unaponiona hapa nimeshiba kwanza. Ndio niende kumpokea dadangu. Dadangu si ndo anakuja leo yule dadangu Hadija.
Uko aliyotokea huko kijijini kwenu.
Kule Dodoma.
Haya.
Kwa hapa ndo nataka nikampokea rafiki yangu niende naye nyumbani kwa.
Sikiza mwanangu, weka mpokee dada yako afu natamani nimuone maana yake no, umwake unamsikia Hadija, Hadija. Sasa nimuone Hadija, Hadija kweli sio Hadija, Hadija maana yake mahadija wote wakiwaga, si unajua Hadija ni mke wa Mtume. Ehe, Bi Hadija alikuwa Bi Hadija kweli ninavyosikiaga huko. Kwa hiyo mimi natamani kumuona naye huyo Hadija, Hadija kweli.
Nimekutajia jina la dadangu umechangamka.
Haya sawa. Vipi sasa na bibie huyo mke wako hajakutafutaga mpaka leo tena?
Ushaanza tena mambo yako.
Vifo vyenyewe hivi vibovu ndugu yangu, usione mbavu kubwa. Eh? Ah, mimi naumwa bwana, kunipiga piga piga utakuja kuniumiza bure.
Jikaze mtoto wa kiume.
Bwana ngoja bwana nyumbani kwangu, nikitoka huku na huko nakupigia simu na kutafuta Bi Hadija.
Kwa hiyo mimi Hadija, maana umepigwa hivyo hivyo. Karibu sana dadangu.
Asante mdogo wangu.
Hapa ndo nyumbani kwangu nilipokuambia nataka nihamie, ndo hapa.
Nyumba nzuri mdogo wangu, umejitahidi. Jamani, kwa kweli hongera sana.
Asante dada, ila ni kwa maombi yenu ndo maana.
Mwenzangu, kwa kijana mdogo kama wewe kumiliki jumba lote hili. Ah, aisee, hongera sana mdogo wangu.
Yaani jisikie upo Dodoma.
Usijali.
Na ngoja kwanza nikuingizie nikupe na kinywaji kwa sasa.
Sawa.
Vipi gari lilipata hitilafu njiani au?
Hamna, tunajua magari yetu bwana yale.
Ah. Unaona umechelewa.
Bwana, ajali nyingi barabarani, matrafiki wanazuia ajali sasa hivi.
Aha.
Wanaweka spidi zao wenyewe, wanasema sijui 50 sijui nini. Magari yanatembea na yani kwa spidi ndogo.
Karibu sana. Huko yani asilimia kubwa vinywaji vyetu vya baridi. Na kuna joto. Unajua joto. Kwa hiyo lazima wadaa lazima na
Na huko kuna joto jamani. Maji, yani maji ukinywa hivyo kama amechemshwa. Bora hata mnywe maji ya baridi.
karibu sana. Jisikie tu kama uko Dodoma vile vile, hamna tofauti.
Ehe. Nyumba kubwa afu kimya. Wifi yangu ameenda wapi?
Wiki yako dada yangu ni na miezi kadhaa sasa hivi aliniaga anaenda nyumbani kwao kwenda kuseti mipango ya ndoa. Kwa hiyo alienda nyumbani kwenda kuongea na wazazi. Ili akirudi huku tusicheleweshe sana tufanye ndoa. Tuweze kufunga ndoa.
Angalia, maana miezi kadhaa mpaka leo hajarudi. Kwa kweli uangalie sana mambo sasa hivi yanabadilika badilika. Si unajua tena mambo ya vijana. Jitahidi.
Lakini dada bwana. Usijali, yote hayo yatafanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Usijali mdogo wangu, Mungu atakusaidia tu. Tutaishi pamoja.
Alafu dada, kwenye simu tulivyoongea kuna vitu uliniambia, sijui unakuja kufanya sijui nini, umepewa ramani, sikukuelewa vizuri, nikasema ukija nikuulize vizuri.
Benja bwana. Oh, yaani vitu vyote viongea kwenye simu bado umevishikilia.
Ila ingekuwa vizuri kama ungenielewesha.
Yaani kuna rafiki yangu kanicholea ramani moja matata sana. Ramani ya pesa. Si unajua dadako Mission Town. Kwa hiyo ndo nimekuja kuifanya ndani ya siku 2-3 hivi nitakuwa tayari. Narudi zangu nyumbani.
Sawa dadangu, lakini kuwa makini, miji ya watu.
Usijali kuhusu hilo. Mimi si unajua dadako mwenyewe niko vizuri.
Sawa, lakini usije tu ukaharibu bwana.
Hapana, niamini tu.
Sawa, haina shida kuhusu hilo. Kama utakuwa unajiamini wewe mwenyewe na kazi unayoifanya, itakuwa vizuri.
Sawa bwana, nimefurahi, nimefika salama, nimekuta mdogo wangu ndo kama hivi nini maendeleo kama yote. Sasa salamu zako nitapeleka kijijini.
Haina shida. Na leo kwa mara ya kwanza utapika wewe.
Napika mimi sina hata shida. Sina shida kabisa. Pika tu vizuri.
Ah, poa. Karibu ndani.
Haya.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Hata siamini kama nakuona mwenzio.
Ni unishindi mimi shogangu, nimekumisi. Hivi unavyoniona nimefika leo, lakini nikasema usiku wa leo yani usiishe kabla sijakuona. Nipe hebu mpya za hapa kwanza, maana ni muda mrefu sijaja.
Hadija nakwambia mpya zilizokuwa hapa.
Kae vizuri kabisa, maana ndo ninachokupendeaga.
Kupe.
Upe? Amefanya nini tena?
Alichokifanya ndio kama kawaida bwana, wamepanga dili na Grace. Dili limeenda vibaya.
Vibaya.
Nakwambia Grace kamtaifisha vitu vyote. Yes, kamtaifisha bwana wake hivyo vitu alikuwa anakaa nayo huko, nakwambia vitu vyote.
Aisee, ni hatari. Ni habari mpya pia. Upe kutapeliwa na Grace.
Nakwambia ametapeliana, yani utapeli juu ya utapeli. Yeye kamtapeli bwana wake na yeye kaja katapeliwa.
No. Hey, kweli mwizi kaibiwa.
Nakwambia we acha, nakwambia kila mtu mtaani tunamuona, yani tumemuona, yani sisi tumemchukuliaje?
Bora hata hili dili angenipa mimi kwa kweli, kuogopa washamba washamba kama wale.
Yani mara mia hata nimemshusha thamani.
Upe.
Sasa nakwambia alivyotapeliwa sasa. Kimoja mpaka leo hata hilo vumbi lake sijaliona.
Ila sikia nikwambie. Kuna habari nzuri nataka nikupe.